Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wamekuwa Waislamu wengi si wenye kutambua faida za Qur'an, lakini hawatambui kuwa wako na kitu kikubwa na chenye thamani kuliko kitu kingine. Na kwa kule kutojua na kuijua thamani ya Qur'an, mtu mwingine anachukulia labda ni maneno ya kawaida tu, mwingine anachukulia ni maandishi kama ilivyokuwa maandishi, mwingine anachukulia ni kitabu tu kama vilivyokuwa vitabu vingine, na kujiaminisha katika nafsi yake kwamba ukijua sawa na usipojua sawa tu. Lakini laiti kama mtu ungekuwa unatambua ule uzito na ile thamani iliyopo ndani ya Qur'an, basi kila mmoja angekuwa ni mwenye kujipinda mpaka kuitambua Qur'an. Lakini mimi kama mimi sishangai hilo, kwa sababu siku zote penye miti hapakosi wajenzi, au penye miti hapana wajenzi. Na ili utambue thamani ya neema uliyokuwa nayo, basi neema hiyo ikuhame na ikutoke. Baada hapo ndipo utaikumbuka na utajua thamani yake ilikuwaje. Ndugu zangu, pongezi kwa wale ambao wenye kuitambua Qur'an, lakini pia masikitiko kwa wenye kuitambua Qur'ani kisha wakawa si wenye kuifuata Qur'an. Ajabu iliyoje! Mtu Qur'ani anayo kisha ni maskini wa kutupa kabisa. Qur'ani anayo kisha amekuwa fakiri wa kutupa. Ndugu yangu, ukiwa na Qur'ani katika kichwa chako, basi wewe umaskini na ufakiri bye bye bye, kwa sababu athiri ya Qur'ani ni utajiri. Qur'ani ni umilionea, Qur'ani ni ubilionea, Qur'ani ni utilionea. Ndugu zangu, mimi haya si maneno yangu na wala si maneno ya utashi wa nafsi yangu. Haya ni maneno ya mwenyewe Muumba, na tunakubaliana mimi na nyinyi kwamba Allah si mimi na wewe, si kama nilivyokuwa mimi na wewe. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuweza ya kuongea uongo hata kidogo. Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, watu wameihama Qur'an, watu wameipa mgongo Qur'an, watu wanaipuuza Qur'an. Sasa mimi leo insha Allah nakupa mapito insha Allah kwa mukhtasari kabisa na kwa baadhi ya aya tu katika Qur'an, ufanye na uone miujiza ya Qur'an. Ndugu yangu, Qur'an si kitu cha mchezo kabisa, si kitu cha kudharau kabisa. Lala maskini, pambaukiwa tajiri kwa Qur'an. Haya yote ni miujiza katika miujiza ya Qur'an. Inakuwa ajabu kabisa maisha ya aliyesoma Qur'an na maisha ya ambaye hajaisoma Qur'an, maisha ya anayejua Qur'ani na maisha ya asiyejua Qur'an unakuta yanafanana. Kwa nini wewe una kitu adimu katika kichwa chako halafu tusbihu fakira? Jiulize umekosea wapi. Tabaan, kabla ya kukupa mapito haya, na leo nataka nikupe aya za mali tu, uzitumie vipi, ufanye vipi ili uanze kubadilisha maisha yako kwa Qur'ani tukufu. Ila kabla ya kukupa somo hili, nikuzindue ndugu yangu, ilinde sana Qur'ani yako, isikuponyoke Qur'ani, dumu Qur'ani. Na wewe ambaye Qur'ani huitambui, ni kuahidi mimi kama Jureej Ruhani nitakupa fawaid nyingi kemkem za Qur'ani tukufu. Kila kitu kipo ndani ya Qur'ani, na hata kama ukitaka kuingia katika bahari na upo juu juu unaelea bila kuzama, wallahi siri zote hizo zipo ndani ya Qur'an. Na ila nilichogundua, hii ni password kubwa sana, na hii password huwezi kupata kukuelekeza na kukufungulia na kukupa isipokuwa mpaka umpate yule ambaye atakayeweza kukusaidia na kukupa hiyo password. Sasa mimi insha Allah nakuahidi insha Allah nitakupa password. Sasa unachotakiwa ni nini ufanye? Naam, kwa hivyo unachotakiwa ni yakini, msafi wa nafsi, msafi wa mwili. Kisha utaisoma aya tatu katika surati Nuh. Hizi ni aya za mali, aya za riziki, aya za furaha. Ndugu yangu, utakuwa ni mwenye kukithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya istighfar. Utafanya kwa wingi kufanya istighfar kwa kusema astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Kisha utaisoma hizi aya Allah pale aliposema, au kwa kusema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sadaqa Allahu alazim. Utakuwa na yaqini, kithirisha kumtaja Allah, kithirisha kufanya istighfar, kisha soma hizi aya, taja manuizi yako. Wallahi kwa muda mchache kabisa Allah atakuruzuku katika namna na katika hali usiyoitarajia. Riziki zitakuwa karibu na wewe, mali itakuwa karibu na wewe kama alivyoahidi na alivyosema katika hii aya na katika hii sura. Wallahi ni aya za ajabu sana. Unachotakiwa ni kutenga muda, hasa wakati wa usiku, watu wakiwa wamelala, wewe amka, kisha ukawa ni mwenye kukithirisha kufanya hizi aya, mwenye kukithirisha kufanya istighfar.
Utaamka usiku kabla ya alfajiri lisali moja nyuma, kwa mfano saa 9 usiku mathalan, lisali moja nyuma kabla ya alfajiri. Kisha lisali moja hilo utalifanya na utalitumia katika njia na namna hii ifuatayo. Utaligawa nusu mbili, bimaana 30 dakika na 30 dakika. Dakika 30 za mwanzo utakuwa ni mwenye kufanya qiyamu layl, utasimama kisimamo cha usiku. Hii ni nusu ya kwanza, na nusu ya pili ambayo ndio dakika 30 za pili utakaa chini kwa ajili ya kufanya istighfar. Utafanya istighfar kwa wingi, kisha utasoma hii aya ukiwa na yakini tele, umemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukatiania katika jambo unalohitaji. Unahitaji mali, unahitaji mke, unahitaji watoto, pepo, kila kitu unachokihitaji. Basi kwa nguvu na kwa siri ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hii aya na haya maneno, insha Allah utaona mabadiliko na utaona maajabu ni makubwa sana. Utakapopendezeshwa na hii video, na kuomba usiache kusubscribe channel, usisahau kuachia ujumbe chini ya video, kulike ili mambo mengi kede kede uweze kuyapata. Tutafute kwa namba ya simu, tuma ujumbe WhatsApp kwa namba 0765323307. Amani ya Allah iwe kwenu ndugu zangu, ninakupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.